Tunaanza katika chuo kikuu cha Bomet ambapo uongozi wa wanafunzi katika chuo hicho hapo jana uliandamana kuhusu daraja ambalo limeoza linalounganisha vyumba wanakoishi na chuo hicho. Wakiongozwa na rais wa chuo Matthew Kimaiyo, wanadai kuwa wanafunzi na wakazi wa eneo hilo ambao wamekuwa wakitumia daraja hilo wamekuwa wakihatarisha maisha yao kwa sababu ya visa vya mara kwa mara, wengi wao wakianguka kwenye daraja hilo, hali ambayo imezidishwa na ukosefu wa taa za barabarani ambazo zingewawezesha kuangalia sehemu za kuvukia wakati wa usiku.
Kidogo tu. We are demanding for our rights. Yes. Hii barabara haipitiki. I'm a girl. Wasichana wamerepua wengi hapa. Wasichana wamenyang'anywa masimu hapa. Siwezi nyamaza. Angalia hapa juu, no street light. Hakuna security this area. Hakuna maji Bomet. Commerce, we are suffering. Yes. The only thing active in Bomet County is sewage. After 2 minutes, gari inapeleka maji, just sewage. After 1 minute inapeleka maji. What is that?
Hata kabla ya wanafunzi kuambia kwamba hili daraja linafaa litengenezwe, linaelekea kuanguka, hawataki kutusikiza. Hapa hivi wakati wa usiku hakuna street pia. Haya, wanafunzi wadogo wadogo wa chekechea wakipita hapa hivi, wanafunzi wadogo hivi ambao mtu anaweza hata anguka aende na maji, na kuna mto hapa.
Kwa maana sisi hatuko hapa Bomet, hatutaishi hapa, tunawasaidia for meal time na mtaendelea kuenjoy services ya hii kaunti yetu.
Yes.
So kwa wanafunzi hatutachoka.